Ofa, ofa, oh, ya miaka 6. Ofa, ofa.
Alafu Kinduma mwanangu wewe jau sana. Jana unakimbiza baskeli mwanangu kaona kama kuna mtu anaenda kumzika ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu ushaanza. Unaambizwa mtu shikilia shikilia. Unajua tena muda wenyewe kwa inamba ndugu yangu. Unashikilia lele mama na tungeanguka ungejua mwenyewe.
Hivi mnajua mtihani wapo kesho kutwa? Nyie zembeni tu.
Kazi hiyo. Anaanza mitihani tu. Utafikiri ndo anafaulu sana yani shuleni. Kumbe kichwani mtandao yani boksi. Ana la kitu.
Ndio maana mwanangu wewe unatoka zero, yani akili hauna yani. Katika mtihani wako unakuwa sifuri.
Safi tu.
Lakini Asma, mimi nashangaa. Baba yako cha pombe, lakini anakujali sana mwanawe. Lakini baba yangu mimi, yaani hata nguo ya juu tu ya shule kuninunulia kwake tabu. Nguo ya chini angalia tangia nimehamia shule hii sijabadilisha.
Ninachokiona hapo macho yangu ama nitakuwa naota huku natembea?
Kwani unaniona mimi?
Ndio nakuona. Tena naona wote. Wote kwa macho yangu hapa.
Kwa mara ya kwanza nimegundua wewe kwamba unaniona. Nitafanya jambo.
Jambo gani unataka kulifanya? Kwa nini nani? Mbona kuona mara mbili mara mbili? Pale nakuona na huku nakuona. Mimi sina haja na nini. Mimi kwanza na mke wangu. Sina hata hizo habari zenyewe. Wewe endelea na majambo yako. Kigabu yangu kubwa.
Yaani mimi nashangaa. Baba yako alikuwa smart vile, ndio unakuja shule rovu rovu, angalau mkuja shule na ndala. Babako kazi.
Ah, nachoka mimi. Ah. Baba yako ndugu yangu amezidi sana. Cheki huu ni mkanda. Waingereza wanasema mkanda wa bei. Na ile shati iliyochanika. Angalia nguo tangu uhamie. Hiyo hiyo baba. Ah! Sema nini? Ingebidi kama mimi nishakata kitambo. Wewe unaweza kuvumilia.
Niacha kusimama mwenzio hivyo.
Mdomo koma, ulimi wangu hauna mdomo. Ah.
Sijui baba anakunywa pombe kwa sababu gani? Au mama anampa mawazo. Natamani azoee ili ampe nafasi mamangu mpya. Mbona naishi naye vizuri tu.
Mama yako? Kwani yule sio mama yako mzazi?
Eh. Mamangu amefariki.
We.
Pole.
Lakini mimi niache kwanza niwahi nyumbani. Naona muda ule mama atakuwa chakula atachelewa kuniwekea. Niache niwahi.
Kitendawili, nani anaweza kukitegua? Kuna nyingi siri, ebu kwanza wetegua. Furaha yangu iko wapi? Iki kifungo kimya cha shati, kufurukuta sitoki.
We mama Zena, yani ubaya huo, muone Zena kawa kama kituko, kutwa kugombanisha.
We kijumbe mtoto ulokosa heshima kama mamako mzazi, hebu kanitie uchizi mwezio humo ndani.
Mama yangu sio chizi. Angekuwa chizi angekuwa anakuwekeeni pesa zenu mundani na kuuliza. Mama! Mama!
Mimi jamani.
Kuna mgeni wako huku.
Kulilia umefanya kagombana naye mama Shadia, we mama Zena, yani ubaya huo muone Zena kawa kama.
Nimefuata hela yangu, nimemtuma mwanangu aje kuchukua zangu za mchezo. Mwenyewe nina shughuli. Unaona unywele unavyosuka? Nataka niende kwenye shughuli. Leo nakuja kuniambia kuna msiba. Msiba wao kufa mimi babangu mzazi.
Ndo hapo sasa.
Babangu mzazi, nataka pesa zangu.
Kwani unaniona mimi?
Ndio nakuona. Tena naona wote. Wote kwa macho yangu.
Kwa mara ya kwanza nimegundua wewe kwamba unaniona. Nitafanya jambo.
Jambo gani unataka kulifanya? Kwa nini nani? Mbona kuona mara mbili mara mbili? Wewe nakuona na huku nakuona. Mimi sina haja na nini. Mimi kwanza na mke wangu.
Kwa nini nilikuwa namuona mara mbili mara mbili? Hapana. Pale kutakuwa na jambo. Na ni lazima nifanye jambo.
Mimi hela yako nitakukusanyia, nitakupa nyingi hela, nikikusanya jina lingine linalofuata nitakukusanyia nikupe hiyo pesa.
Wewe unajifanya mwandazimu na unajifanya chizi, unataka kunipa pesa zangu? Unawasamini hao waliofiwa kuliko mimi. Sasa mimi nataka pesa zangu. Sasa nitakuonesha.
Umekomesha wangapi? Mimi nikawa 12. Hebu kwenda huko bwana wewe.
Mwanangu tuondoke. Nitakukomesha wewe. Wewe unajifanya umevuruga, mimi mwenyewe nimevuruga hata wewe kasome vile vile. Tuondoke mwanangu.
Mama, mimi naogopa. Aliposema anatukomesha.
Kelele wewe bwana wewe. Yaani mtoto huyu sijui ukoje, yaani hajalisi roho yangu kabisa huyu. Yaani kumbe nilijua mtoto nimezaa, kumbe lioga la mwisho. Atukomesha ametuzaa yeye. Wanapotufanya si benki. Hebu akwende zake huko.
Oh, moyo wangu nafsi na lalama na uchungu umenijaa, sijui wapi pa kwenda. Kitendawili tegua, iki kitendawili, nani anajua jibu lake? Achague nione, nione wapi pa kwenda. Oh, kitendawili, oh, kitendawili, oh, kitendawili, ah, kitendawili. Yule lochagua kumpenda naye akaniacha kaenda, usiku na hesabu kalenda. Mimi mana walisema wahenga, yani ukipenda umependa. Mimi naona siku zinakwenda, sioni amani yangu. Binadamu kila moja na pungufu lake, binadamu. Oh, moyo wangu nafsi na lalama na uchungu umenijaa, sijui wapi pa kwenda. Kitendawili tegua, iki kitendawili, nani anajua jibu lake? Achague nione, nione wapi pa kwenda. Oh, kitendawili, oh, kitendawili, oh, kitendawili, ah, kitendawili.
Mwajuma!
Tulia. Mimi nimekuja kukusaidia na upo kwenye mikono salama. Sawa? Usiwe na wasiwasi wa aina yoyote, na ndo maana leo sijakunywa pombe. Usiniogope. Mimi ni wa kawaida, ni yule yule. Njoo. Alikuwa ni msukule kwa muda mrefu, ilikuwa gumzo pale mtaani. Sasa leo nimekuja kumuokoa.
Mume wangu, mbona unakunywa pombe? Aliyakuwa unaweza kuwasaidia watu kama hawa.
Ninakunywa pombe kwa sababu mke wangu, maana watu wenye matatizo kama haya wapo wengi, na nikisema niwasaidie na nisilewe pombe, basi hata majukumu yangu ya kimaisha nitakuwa sitekelezi. Na huyu sasa mke wangu, kinachotakiwa hapa tena asikae. Sawa mama?
Ndio.